Ni asubuhi angavu yenye jua ambalo lilikuwa na nguvu sana, na tunamwona mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaamka. Huyu bwana ni mlala nje, na isitoshe ni kwamba analala nje tena chini ya gari, na hapa asubuhi ilibidi aweze kuamka. Anaitwa Jackie ndilo jina lake, na hapa bwana alikuwa akimshukuru Mungu kwa ajili ya usiku, na akaamka kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuweza kutoka. Kama unavyoweza kufahamu bwana, hapa mjini hana baba wala mama, yani shangazi wala mjomba, ni kwamba mishemishe zake tu mtaani ndizo zinamfanya ana survive. Sasa bwana, baada ya kuwa ameweza kujiandaa, alibidi sasa aweze kutoka magetoni hapo na kuelekea katika harakati zake za kila siku. Basi pia nikukumbushe kusubscribe pamoja na kulike. Sasa baada ya hapo sasa tunahamisha upande wa pili hapa, tunayemuona kuna bibie mmoja ambaye alikuwa akitoka ndani, alikuwa akigombezana sana mpenzi wake. Mpenzi wake akanamuuliza sasa nini sasa hicho ambacho unachokifanya? Huyu bidada bwana anajulikana kwa jina la Ana, akamwambia naomba unisikilize kwa umakini sana. Nimeshakuazima pesa mara ya kwanza, umefanya kitu gani? Hujanirudishia fedha zangu, na bado leo tena unakuja unaniambia nikuazime pesa? Kweli kabisa bibi, ili mimi nikuazime pesa kabisa. Umshikaji bwana anaitwa Amos akamwambia sikiliza, wewe ni mpenzi wangu, nataka unisaidie ninapokuwa nimeferi katika mambo yangu. Basi sawa, lakini kama hutaki kuniazima pesa zako sikulazimishi. Ana bwana akageuka kumtazama mshikaji bwana, japokuwa alikuwa amekuja kuomba, lakini alikuwa anatamba kimtindo fulani, akamwambia sisi hutaki kuniazima pesa zako, sawa, haina shida, mimi naondoka. Bwana Amos akaondoka, lakini Ana akataka hata kumfuata kuweza kumwangalia mshikaji anachokisema kwamba yuko serious kweli. Ni kwamba mshikaji bwana amekuwa akitishia sana kwamba waweze kuachana katika mahusiano. Ana bwana akataka hata kumfuata kuweza kumbembeleza, lakini akaona huu ni ujinga, nitamdekeza huyu mtu mpaka lini? Basi bwana, masaa machache baadaye tunamuona kijana ambaye anajulikana kwa jina la Jackie, na hapa ndiko alikokuwa akipigia madili yake madogo madogo ya kuweza kupata hela msosi, na alikuwa akifanya kwa bidii sana. Lakini sasa leo kilichokuja kutokea, alivyokuwa anaendelea kufanya usafi katika gari hii, huyu mwenye gari aliyekuwa humu ndani bwana alikuwa amekasirishwa sana na hiki kitendo, akawa ananyosha mkono, hebu toka hapo. Ibidi aweze kusogea dirishani. Alivyosogea dirishani bwana, akawa amemwagiwa maji mengi sana. Jackie akawa anashangaa katupiwa na kopo bwana, kumbe alikuwa ni Ana. Ana akamuuliza, hivi wewe umechanganyikiwa? Nimekuita uje usafishe gari langu, hivi una akili kweli? Haya maji unayotumia ni maji mazuri kwa ajili ya vioo vya gari langu, hebu toka hapa bwana. Jackie ikabidi akarudi zake nyuma kinyonge sana, na akarushiwa na huo mfuniko wa hilo kopo, akamwambia mjinga wewe, yani unakujaje tu hapa bwana. Jackie bwana ikabidi tu aweze kurudi nyuma katika hali ya huzuni sana. Lakini bidada Ana bwana, baada ya kuwa ametoka hapo, akaanza tena kujilaumu, jamani, sasa nimefanya tena kitu gani kwa huyu kijana? Utakuwa nakumbuka leo asubuhi Ana alitoka nyumbani katika hali ya stress sana, kwa sababu alikuwa anagombana na mpenzi wake ambaye kila mara amekuwa akimuomba fedha. Ana basi akaona sasa nifanyeje, itabidi sasa niangalie ustaarabu wa kuweza kurudi kuja kumtazama huyu kijana kumwomba msamaha. Basi ikabidi aweze kuangalia mahali pa kupaki gari, kwa sababu mara zote alikuwa akipita akiona hao vijana mtaani hapo, akajua tu ataweza kumuona. Tunamuona hapa Jackie alikuwa katika hali ya mawazo sana na ajui atafanyaje. Ghafla akamuona Ana. Baada ya kuwa Jackie sasa ametupia macho na kumuona Ana, alishtuka akamwambia madam samani. Ana akamwambia hapana hapana, usiogope usiogope. Akamwambia madam, naomba tu unisamee. Akamwambia sikiliza, nimekuja tu hapa wala sio kwa lengo hilo. Akamwambia nisamee sana kwa kile ambacho nimeweza kukufanyia mwanzo, lakini kiufupi nilikuwa tu siko sawa, yani siko sawa kwa leo, kwa naomba unisamee na ninaomba tu uniwie radhi. Kiufupi mimi ni binadamu, ninakosea kama binadamu wengine, kwa naomba basi uweze kunisamee. Bwana Jackie alikuwa tu hapa ametulia akiendelea kumsikiliza, na Ana bwana aliendelea kuomba misamaha mingi kama sio buku. Ikabidi basi aweze kuchukua na kiasi cha fedha na akaweza kumkabidhi mshikaji, lakini mwamba alikataa akasema, madam samahani, siwezi kupokea hiyo hela. Ana akamwambia tafadhali, kama umeweza kupokea msamaha wangu, ninaomba upokee hii pesa. Lakini Jackie bwana alisema hapana madam, siwezi kuchukua hii pesa, kiukweli nimekufanyia kitu kibaya sana kwenye gari lako, siwezi. Akamwambia hapana, ninaomba upokee hii pesa, kwa kweli umefanya kazi na umechoka sana, ninaomba tu uchukue hii pesa, itakusaidia. Alivyoona kwamba jamaa hataki kuchukua, ikabidi tu aweze kumwekea katika mikono yake. Basi bwana, huu ndio ukawa mwanzo wa kuweza kufahamiana watu hao wawili, na katika hali ya ugomvi na utata kama ule ulioweza kutokea, umewafanya sasa waweze kukutana. Bibi Ana basi akamwambia baadaye, basi mimi ngoja niweze kuondoka. Akaweza kumpa mkono mshikaji, basi ikabidi tu aweze kumpa mkono na akamwambia nipe tu mkono, si tumeweza kusameheana rafiki yangu. Basi Jackie akawa tu anatabasamu akamwambia nashukuru, nashukuru madam. Ana basi ikabidi aweze kuondoka na akamwambia baadaye. Basi bwana Jackie akabakia anashangaa kitita ambacho alichoachiwa kwenye mikono yake, na baadaye sasa akawa anarudi mtaani. Kumbuka mtaani hapa bwana ni mtaa ambao wanakaa watu ambao ni wanalala nje sana. Basi akawa amerudi hapa na kumkuta huyu mama ambaye pia ni ombaomba. Akamwambia mama, vipi siku yako imekuwaje? Mbona kama vile uko kinyonge? Akamwambia kiukweli leo sijisikii vizuri, afu kama vile ninaoma. Jackie akamwambia usiwaze, Ote nimekuletea zawadi gani? Akamwambia bwana usinitanie. Jackie bwana alikuwa akiishi vizuri sana watu hapa mtaani, na akamwambia nimekuletea zawadi yako hii hapa. Ikabidi aweze kushuka katika mfuko ambao alikuja nao na kuweza kuchomoa hapo kikontena ambacho kilichokuwa na chakula. Mama alishangaa akasema, wow jamani, umeletea chakula. Kwa kweli alishukuru sana mama huyu ambaye ni mjane lakini pia hana watoto wa kuweza kumtazama. Akamwambia tumie kwa chakula kitakufaa sana kwa leo.
Bwana huyu mama akashukuru sana, akamwambia kwa kweli Mungu akubariki sana kijana wangu. Akamwambia vipi lakini siku yako imekuwa vizuri? Akamwambia usiwaze. Basi akawa amemchumu na kuweza kuondoka hapo. Bwana Jack amekuwa akiishi vizuri sana na huyu mama ambaye na yeye pia ni mtu ambaye hana uwezo wa kimaisha. Mama huyu alibakia akimshukuru sana Jack. Lakini Jack baada ya kuwa amefika katika eneo lake ambalo analopumzika, ikabidi sasa naye aweze kuchukua chakula ambacho kilichobakia aweze kula. Lakini kuna mtoto huyu hapa ambaye aliyekuwa amekuja hapa na kuweza kumgusa mshikaji. Jack akageuka na kuweza kumtazama akamwambia, hey, Jessica, mbona tena umekuja hapa vipi? Kuna shida gani? Aka kabinti bwana kanaitwa ka Jessica na kakwambia kwamba nasikia njaa sana, yani tumbo linauma. Akamwambia oh okay, kumbe ujana tangia asubuhi. Ni kwamba bwana mtaa huu karibia 3% ya wakazi wa maeneo haya ni watu ambao wenye maisha magumu sana na ni watu ambao kipato chao ni kidogo. Basi mshikaji akaona sio mbaya, akamwambia basi nenda kale chakula. Isitoshe mshikaji ni kwamba alikuwa ameshaanza kula tangia mchana na hapa alikuwa anataka kula chakula chake cha jioni, akaona sio mbaya, akamwambia mimi nishakula basi. Akamwambia asante anko. Basi kaka ameondoka hapo na kwenda kula chakula iko pamoja na wadogo zake. Mkali bwana akabakia tu hapo akikasindikiza kwa macho huku akiendelea tu kufurahi kwa sababu kiufupi ni mtu mwenye upendo sana kwa watu ambao yuko nao karibu. Basi mshikaji akaona sio mbaya, akabidi anyanyuka hapo na kuelekea katika geto lake la kimchongo ile ambalo liko chini ya hilo gari. Basi mshikaji aweze kuweka vitu vyake ambavyo alivyokuja navyo. Lakini hapa tunamwona kuna bibi anaitwa Lucy na alikuwa akiongea akimwambia haiwezekani kabisa rafiki yangu. Ana naye akawa amemjibu akamwambia kiukweli shemeji yako amekuwa akinichanganya kwa muda mrefu sana. Yaani kila pesa ambayo ninayompa hanirejeshei kwa wakati, hanirudishii. Lucy akamwambia haya, wewe endelea kumng'ang'ania tu, mwisho siku atakuja kukufilisi huyo mwanaume mwenyewe ambaye umemng'ang'ania mpaka leo. Basi sasa bwana, ni siku nyingine hapa tunamwona mkali ambaye ni Jackie alikuwa akiendelea na mishemishe zake. Kuna gari hapa ilikuja ikapaki pembeni ambayo mikao yake ni kama vile masuala ya Alia, ni gari hizo. Basi tunamwona kuna bidada hapa alikuwa akimchungulia na akashusha kioo akamwita Jackie. Jackie bwana akawa amekuja hapa na alivyomwona huyu bibi ambaye waliweza kupatana mara ya mwisho, bibi akamwambia kuwa makini, vuka vizuri hapo. Jackie alivyofika akamsalimia madam, na baada hapo madam akamwambia vipi kazi zako zinaendaje? Akamwambia kiukweli namshukuru Mungu kazi ya leo inaenda vizuri sana na taratibu taratibu ndio tunasogea. Lakini kitu ambacho Jackie alichokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu bwana, alikuwa anaongea sana, lakini pia katika kila point aliyokuwa anaongea alikuwa anamfanya Ana awe na furaha sana na kuweza kufurahi. Ana akamwambia basi kafute kioo. Mshikaji bwana akawa ameenjoy sana baada ya kuwa ameruhusiwa kufuta kioo cha bibi ambaye ni Ana. Na baada ya kuwa anaendelea na kazi, Ana alikuwa akimtazama tu. Sasa baadaye bwana Ana akawa amepita katika mazingira haya na kumkuta mshikaji akiwa amekaa hapo anahesabu maokoto ambayo ameyakusanya kwa kutwa nzima. Ana akamwambia hebu kaa kwanza hapo. Ana bwana alivyotoka ofisini ni kwamba alipita dukani na kuweza kuchukua zawadi ndogo ndogo na alikuwa amemletea mshikaji, akaweza kutoa humo kwenye mfuko na kuweza kumpatia, akamwambia hii hapa ya kwako. Ilikuwa ni surprise kwa mkali ambaye ni Jackie, na bibi akaendelea kutoa tu vitu na kuendelea kumkabidhi Jackie. Jackie akamwambia madam, nashukuru sana kwa kweli kwa zawadi ambazo umeniletea. Akamwambia usiwaze, ni vitu vya kawaida tu. Jackie bwana alishukuru sana. Akamwambia hebu ngoja kwanza nikusaidie na kufungua hii juisi. Akamwambia hii madam, naweza nikafungua mimi mwenyewe? Akamwambia usijali. Ni kwamba sasa kuna huyu mshikaji ambaye ni boyfriend wake Ana akaja hapo, na Ana ni kwamba alikuwa amekuja hapa tu kuweza kumsubiria boyfriend wake aweze kuja. Huyu jamaa alivyofika akaanza kumuuliza hivi unakaaje mahali hapa tena na mtu kama huyu? Jackie akasema jamani, kwani ni kosa? Akamwambia ananijibisha kwanza, nimemuuliza yeye, kwani nimemwambia yeye aweze kunijibu? Ana akajaribu kutuliza ghasia hii, lakini mshikaji alikuwa anaanza kutuhumu mambo ambayo sio ya kweli. Ana akajaribu kumuelekeza, jamani, kwa mimi siwezi kukaa hapa. Akamwambia basi tuondoke, tuondoke. Ni kwamba mshikaji amemmind sana Jackie baada ya kumkuta Ana akiwa yuko hapa anapiga. Sasa bwana Jackie alikuwa amekasirishwa sana na hiki kitendo na alikuwa amekasirika, lakini vile vile pia kwa upande wa pili kwa Ana, baada ya kuwa amerudi nyumbani, aisee aliwaka kinoma, akamwambia hivi ndo jambo gani ambalo umelifanya pale? Hivi umeona kitu ambacho ulichokifanya? Hivi inawezekanaje? Akamwambia wewe ni mpenzi wangu na sipendi kukuona uko karibu na watu kama wale pale ambao hawaeleweki. Ana bwana amechoshwa na hii tabia mpenzi wake. Tena isitoshe ni kwamba akamwambia hii tabia sitaki kuona ikijirudia na umenipa tena kazi ya kwenda kuomba msamaha. Basi Ana ikabidi tu aweze kuelekea chumbani, na baada hapo akamwambia bwana kwa heri kwanza, naomba tu uondoke nyumbani kwangu. Sasa bwana, hii ni siku nyingine tunamuona mshikaji ambaye ni Jackie alikuwa anaelekea kwenye shughuli zake. Ana bwana akawa amekuja hapa na kuweza kumwambia oh, aisee, samahani sana kwa kile kilichotokea jana na ninaomba uniwie radhi sana, yule unajua ni boyfriend wangu lakini ni mkorofi sana na ya yote ninaomba unisamee. Jackie akamwambia nimeshakusamee wala hata usiwe na shida. Bibi basi ambaye ni Ana akamwambia nashukuru kwa hilo, lakini vipi kuhusu kazi zako leo, unataka uingie kazini? Akamwambia ah, ndio nataka niingie kwenye kazi zangu. Dada huyu ambaye ni Ana akamwambia vipi kama tunaweza tukatoka leo? Akasema oh, kweli tunaweza tukatoka kwa kuwa leo bana sijisikii pia kufanya kazi. Akamwambia basi vizuri, tunaweza tukatoka. Akamwambia ndio, tunaweza tukapitia tu hivi. Akamwambia sasa sikia, gari langu liko pale, twende tukachukue gari. Akamwambia ah, gari kwa kweli hapana, yani ninakoishi mimi sihitaji gari, yani tutaenda kwa mguu. Akasema okay sawa, haina shida, twende. Ni kwamba bwana Ana anajikuta yuko karibu sana na Jackie na kila anavyojaribu kuwa naye mbali ni kwamba linatokea jambo ambalo linamfanya tena awe naye karibu. Sasa bwana, baada ya kuwa amekubaliana kwamba Kwamba wataenda anakoishi Jackie. Jackie bwana akamuomba kwanza apite kwa huyu mzee. Mzee akamwambia, "Hey, vipi kazi zako zinaendaje?" Jackie akamwambia niko vizuri sana. Ana naye bwana ikabidi aweze kumsalimia mzee. Mzee akamwambia, "Oh, aisee, karibu sana." Bibi ambaye ni Ana bwana akaendelea tu kutazama maongezi haya yanayoendelea. Jackie akasema huyu ni rafiki yangu. Akamwambia, "Oh, okay, kwa kweli ni mzuri sana." Akamsalimia mzee. Basi baada ya hapo akamwambia mzee, mzigo wako hapa ambao nimeweza kukuletea. Alikuwa amemletea bwana chakula, na huyu mzee bwana ni kati ya wale wazee ambao wanaishi katika mtaa huu, lakini maisha yao ndo ni magumu sana. Basi bwana ikabidi waweze kumwambia mzee. Basi baadaye ikabidi waweze kuondoka hapo na kumwacha mzee. Bibi Ana alijikuta tu anaendelea kuvutiwa na ukarimu wa huyu kijana ambaye ni Jackie, na wakabidi basi waweze kuonyesha moja kwa moja katika maeneo ambako Jackie sasa anakuwezaga kupumzika. Baada ya kuwa amefika, Jackie alimwambia, "Ah, karibu, ndiye hapa tumefika." Bibi ambaye ni Ana akashangaa akasema, unasema hapa au umesema hapa? Akamwambia ndio, yani hapa ndiko mimi nakoishi. Bibi Ana akabakia anashangaa. Mshikaji bwana alikuwa yuko na confidence, anaendelea tu kumuelekeza. Ana aliendelea kuangalia, ikabidi kwanza athibitishe jamaa anasema ndo analala hapa. Ikabidi kwanza aweze kushuka na kuangalia mazingira. Akatoka tena akabakia anajiuliza, hivi umesema ndo hapa? Jackie akamwambia ndio wako. Akamwambia wewe, yani unaishi hapa? Unaishi hapa kabisa? Akamwambia ndio, karibu kwanza uweze kukaa hapa. Bwana bibi Ana alibakia anashangaa na kujiuliza huyu mtu anaishije haya maisha ya kuishi chini ya hili gari na analala nje. Lakini mshikaji alikuwa yuko na confidence, yani yuko poa kabisa. Akamwambia, karibu sana, ndiko mimi nakuweza kupatia usingizi wangu. Bwana walipiga story kwa muda mrefu sana. Isitoshe tu kitu ambacho kilichomvutia bibie ni uongeaji wa mshikaji bwana. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye tabasamu muda wote. Walifanya mazungumzo kwa muda mrefu sana. Usichokifahamu tu mpenzi msikilizaji ni kwamba kuna watu wana fedha lakini wanatamani watu wa kupiga nao story ambao watawapa furaha, na ndicho ambacho kilichotokea kwa dada yetu ambaye ni Ana hapa. Sasa Ana baadaye anarudi anamsimulia rafiki yake kuna kijana ambaye amekutana naye siku chache tu, lakini kiukweli kila muda anavyokutana naye anajikuta tu ni mwenye furaha kwa sababu yule kijana amemfanya awe ni mtu mwenye amani sana moyoni mwake. Anajishangaa shida ni nini? Rafiki yake tu anakaa anamsikiliza na kuendelea tu kumpa masikio yake. Ana hakuwa na story nyingine zaidi ya kumuongelea tu mshikaji ambaye ni Jackie. Rafiki yake akamuuliza, yani wewe unasema umekutana naye tu siku chache, alafu unasema kwamba umevutiwa naye sana, alafu umesema pia ni mdogo, yani unasemaje kwamba ni mdogo? Lakini bwana kwa upande wa Ana bwana alikuwa na smile tu muda wote, yani alikuwa ametabasamu kwa sababu kiukweli hata haya alikuwa anaongea rafiki yake alikuwa hayaelewi. Akamwambia yani sijui nikwambiaje, yani ukimwona utashangazwa kwa kweli, ni mtu fulani hivi mwenye muonekano mzuri, macho yake yanavutia, shoga yangu nikwambie. Sasa bwana baada ya hapo tunamwona mshikaji huyu alikuja ambaye ni Amos na kuja kumuomba bibie, lakini bibie alimwambia samahani, nimeshakwambia kama unahitaji hela nenda benki kakope, mimi sina pesa ya kuweza kukupa. Mara ngapi nakupa pesa zangu urudishi? Nishakwambia nenda benki, sina pesa. Mshikaji akamwambia sasa sikiliza, wewe unataka kuniazima pesa zako ili mimi niweze kuweka katika biashara zangu, kama vipi haya mapenzi yetu yaishie hapa, hata siwezi tena kuendelea na mapenzi na wewe. Ana tu akaona ngoja kwanza tu acheke, maana halisi kama huyu mwamba anatania hivi. Lakini mshikaji bwana alikuwa amepania kabisa, akamwambia sasa sikiliza, ama mahusiano yanaishia hapa. Ana akabidi aweze kumuuliza kwani shida nini sasa, kwa sababu tu sijaweza kukuazima pesa. Mshikaji bwana akaondoka, akamwambia tena usinipigie simu zako. Ana bwana ikabidi aweze kumfuata huko nje, lakini mshikaji ndivyo alikuwa kashaondoka. Sasa hii ni siku nyingine tunamuona mkali ambaye ni Jackie alikuwa akiendelea na kazi zake za kusafisha safisha vioo vya magari ya watu, yani ni full wa wakati. Ghafla akawa ameiona gari ya bibie Ana na kuweza kuifuata na kumwambia madam, habari za saizi? Ana alimwambia si unaendelea na kazi pale? Akamwambia ndio, nina kazi pale ambayo niko naendelea nayo. Akamwambia sasa sikia, nenda kwanza kamaliza, ukishamaliza ndo utakuja usafisha ya kwangu. Akamwambia basi sawa madam, hamna shida, ngoja niende kwanza nikamalizie. Basi Jackie akawa ameenda, lakini Ana bwana alikuwa anafurahi sana kumuona mkali ambaye ni Jackie. Basi baada ya hapo bwana akawa amemaliza kazi ya kuweza kusafisha ile gari ambalo waliokuwa nalo mwanzoni. Ilikuwa ni gari fulani hivi ya kiume, yani imekaa katika mfumo yani kama sio milioni 500 hii dukani mwanangu sijui. Basi akawa amechukua maokoto na baada ya hapo akawa sasa ameelekea kwenye gari ya bibi Ana ili aweze kuisafisha. Lakini sasa baadaye kabisa wakawa wameweza kupata nafasi ya kuweza kukaa pamoja kwa ajili ya kuweza kupiga story. Lakini wakati wanaendelea kupiga story bwana, wakawa pia wanatumia vyakula ambavyo ni vya take away, masuala ya mikate mikate pamoja na juisi. Lakini bibi bwana alikuwa anapenda sana kupiga story na Mwamba, na Mwamba alimwambia nini, nimevaa hizi phone sijui nikiwa niko nafanya kazi kidogo zanipa vibe. Lakini bibi bwana alianza kufumba macho na kuanza kujisikia vibaya. Mshikaji alikuwa tu anapiga story lakini alikuwa hajaelewa shida ni nini, na bibi alianza kuinama taratibu. Mwamba anapiga story, ghafla anamuona bibi Ana anadondoka na kuanza kumuinua na kumuita, vipi Ana, shida ni nini? Akawa anamuita kwa sauti kali sana akifikiria kwamba bibi anaweza kumsikia, na hajajua tatizo ni nini wala hajui masuala ya huduma ya kwanza. Hivyo basi ilibidi hospitali kwa ajili ya huduma ya kwanza. Hatujajua shida ni nini ambayo imepelekea Ana kuweza kupoteza fahamu zake ghafla. Je, ni chakula ambacho alichokuwa anakula hapa pengine kilikuwa na sumu au Shida ni nini? Na mshikaji ni kwamba bibi huyu akifia kwenye mikono yake itakuwa ni hatari sana. Mimi nikukaribishe katika kipande kinachofuatia ambapo tunapanda kuangalia dakika 15 nyingine ambazo zinaenda kumaliza mchakato huu. Nikukumbushe kulike pamoja na kusubscribe. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi pamoja.
Basi endelea kusalia nasi ndani ya Bua Channel TZ.